Msiogope hii story kwa sababu kuna branch yake itateremkia HZ na kuna hii itapitia hapa. Hii propaganda mnaambiwa haitafanywa, hiyo itafanywa, na hiyo itakuwa one of the highways yenye itasaidia kufungua major agricultural areas, kukutanisha na pastoralist areas. It will be an international road. Na haiishii Kericho peke yake, ikitoka Kericho inaingia Emurua Dikirr huko, inaingia huko Narok, inaenda huko kwa Kuria, inaenda Isebania, inakuwa highway kutoka Tanzania ikikuja kuunganisha Kenya iende mpaka Juba. Ndio Kenya hiyo itakuwa one of the new corridors ya highway ya Kenya. Ndio mnasikia Mheshimiwa Rais akisema tunaenda Singapore. Juzi kuna mtu aliniambia, "Waziri, wewe ni waziri wenye anasimamia mambo ya passport, nitafutie passport yangu haraka. Ile safari rais alitangaza ya kwenda Singapore isinipate bila passport." Ha? Unajua kuna watu wengine wanafikiria tutapanda ndege twende Singapore vile rais amesema. Hiyo barabara yenye nimewaambia ndio Singapore. Ndio ukiona rais akisema tunataka kujenga nchi, barabara ile ya kutoka Nairobi. Wakati niliingia tu ofisi, rais akaniambia lazima tujenge barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit. Na umesikia sasa tunasukuma hiyo barabara iende mpaka Malaba. Nilizunguka China mara nne, tukatafuta vile ya kufanya, nika cancel ile contract ilikuwa hapo yenye ilikuwa imekwama, tukatangaza upya. Mheshimiwa Davis Chirchir amekuja kupata kutoka hapo, hawa contractors pia wameingia, ndio sasa wako kwa barabara, na hiyo itakuwa dual highway. Ukitoka Nairobi, mwenye anaenda Nairobi hamtaonana kitu, ule atapita huko, wewe unapita hapa, itapunguza ma accidents, itahakikisha barabara itasonga haraka na nchi yetu itaweza kusonga mbele. I want to assure the people of Kenya, la rais akisema tunaenda Singapore, tunaenda level ya Singapore, tunaenda kuwa first world, hasemi kwa maneno, anasema kwa sababu ako na mpango ya kubadilisha hii taifa letu. Hapa Elgeyo Marakwet County kuna mambo mengi yenye ilikuwa imeimbwa mara mingi sana, mambo ya stadium, mambo ya nini, Kamariny Stadium. Sasa mlisema ko Kamariny itajengwa, itajengwa, contractor ako Kamariny sahi. Na tarehe 20 mwezi wa 10, kokas, tarehe 20 mwezi wa 10 ni siku ya nini? Omwa komie, ni siku ya nini? Itafanyiwa wapi? Tutakuwa Kamariny Stadium tukisherekea Mashujaa Day tarehe 20 mwezi wa 10, na itakuwa imekamilika. Na wakati nilikuwa waziri wa sports, niliwawekea sports academy hapa Chepkorio, inaendelea kujengwa. Kuna another sports academy huko Keiyo North St. Patrick's inaendelea kujengwa. Kuna another sports academy inaendelea huko Kapsait wa Marakwet West. Kuna, sio Kapsait, hapo inaitwa Gurena, Kibukos, yes, correct. Alafu kuna ile ingine ya Marakwet East iko huko mahali inaitwa Kapchebau. So all those the issues ni part of the things ya kuwa kwa serikali. Eh? Na mambo mengi inaendelea hapa. Mnaona hata hii empowerment tunakuja hapa kwa sababu kimi serikali. Eh? Ngemi sang. Tunapanga hii mambo yenu ya Tingwo Kibonge na hiyo mambo ingine yote ya land ya nini tunafanya because tuko serikali. Eh? Ile vitu mmeomba kwa hapa ni kwa sababu kuna serikali inasikia. Ara tos kiyoe anan makiyoe? Ayoni keyai tuguchu tugul chu? Kele omoche another location. Eh? Zaidi ya Kamwosor location. Sikekure ne? Kiyoe public participation. Kombetin location ak ne? Ak Kamwosor location. Lakini uyo maman ng'alecho. Tom keng'alalen koroni. Kiong'alale? Kabisa kabisa? Kiokur barasa? Tayari? Mi ano kartasisiek? Angen ikai kele chito nendeni sei kwane. Tom keibwo, tom koit meza yangu. So ochokchi, so ibwo, sikekonok tarehe 1 mwezi wa 7. Kama mtakuwa tayari mmekuwa. Mkichelewa sasa train ita, sasa nani ndiye ataniletea? MCA? Nitaletewa na county commissioner, deputy county commissioner ataleta hiyo proposal zenu ya sub-location yenye mmeomba, ndio tuweze kuweka hapo. Mliona juzi tulitangaza Cheboge sub-location. Na sasa tunatangaza kutakuwa na assistant chief mpya, si namna hiyo? So, na tuko na shida ya chief ya hapo. Hiyo chief ya hapo iko na shida, si ni kweli? Na alikuwa rafiki yangu zamani, lakini ako na shida.
Unaona ama unaona? Eh? Ako na shida, apambane na hiyo shida yake, apelekwe rehabilitation. Akimaliza na serikali, yeye apelekwe rehabilitation, apelekwe kanisa, aende kwake nyumbani. Unaona ama unaona? Alafu tuandike chief mpya. Ama mnatakaje? Tunataka chief mwenye, sio chief mwenye anakunywa pombe na at the same time tunasema tupigane na pombe. Na anakunywa pombe mpaka anajisahau, anafanya mambo yenye haiwezi kukubalika. Hiyo sasa nimetoa amri huyo chief aachishwe kazi, tutafute chief mpya ambaye ataweza kufanya kazi kusonga mbele. Mimi sio ule wa siasa sasa zamani. Nikishasema hiyo imefanywa hivyo imeisha. Rais alitangaza mwaka huu ni ya kumalizana na pombe. Na mimi nimefurahi sana. Kamwosor nikiomba kura, hakuna vile ungeongelesha watu. Lakini today mko clean. Ama nagonga lenye ono waziri. Yeah? Mko safi, hakuna kelele. Hata hakuna mtu anakubali mambo yangu because kila mtu ni sober. Zamani ulikuwa unaongea unasema ndio, ndio, ndio. Na hajasikia hata umesema nini. Yeah? Lakini nimefurahi sana kwamba mko namna hii. Lakini kakilecho mi bar nemite Kipsaos. Ak Kamwosor. Kale kialdochi kure Waraki. Kele kure ng'o that guy? Niko huyo mwenye alitoroka kale kure ng'o? Kalembe? Kure Kalembe? Kalembe ko ng'o? Yeye ni mkubwa kuliko chief? Ni hatari kuliko OCS? Kuliko sub county security team? Hata ameshinda waziri? Ingen Kalembe kabisa kole kibo ano bichu kisumbuanech eng tot? Ingen? Mi ano Kalembe noto korenyi ko ano? Menye koroni? Kainyi ko koroni? Tinye chepyoso? Ako tinye lagok? So ameche kong'em lagokab biik alak? Kalya simawe inendet kong'ut biik alak? Omoche Kalembe keipchi hatua nebo sheria anan omoche kityo koteb kobarene lagok en koroni? OCS, kuja hapa. Kuja hapa. Wapi OCS? Ambia huyo OCS akuje hapa. Na niliona macho yake sio sawa. Akuje hapa. Wapi OCS? Hakuna kazi umemtuma, mwambie akuje hapa. Yeah. Na harakishe. Yeah. Mkutano hawezi endelea na yeye anatusumbua hapa. Mwambie akuje haraka. OCS, kama unanisikia, kimbia hapa. Hakuna kazi ingine wewe unafanya hapa, kuja. Mama hapa. Wewe unaitwa nani? Who? Luke Mwoki. Unajua Kalembe? Ulikuja lini? Uko na 2 months. Unajua Kalembe? Usiniambie mambo ya ugeni. Unajua Kalembe? Ya, unamjua vizuri. Umesikia huyo ndio anaumiza wamama hapa na watoto. Uko na siku ngapi? Tulikubaliana siku ngapi? 7 days. Yeah. 7 days, I want results. Those bars ifungwe. Hiyo Waraki iwezi uzwa hapo tena. Governor Tolgos, I mean, unajua mimi nilifanya na Tolgos. Governor Weasley, unajua kuna program Tolgos alikuwa ameanza ya rehabilitation ya wamama. Si ilikuwa kweli? So, hao wameongea, wameongea, wameongea. Governor, tulikuwa tumeongea na wewe. License ya hizo bars itolewe. Yeah. Hiyo sasa. So, governor ata cancel license, wewe unafunga bar. 7 days, I want this place to be clean. Na usipofanya hivyo, you know, IG vile atafanya. So, unajua hivyo? Yeah. So, sitaki kukuembarrass kwa mbele ya watu hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Na huyo Kalembe mwambie nimesema nitaenda na yeye milima, mabonde. Wacha ile alitoroka jana na motorbike. Nitamtafuta kwa shimo, kwa msitu, kwa valley, kwa wapi, na akishinda hao askari nitatuma special police officers wamkujie. Kokas kamwa anan makas? Kokas kamwa? Mambo ya pombe iishe hapa Metkei na hapa Elgeyo Marakwet County. Wale wanafungua hizo vitu waende watafute biashara ingine. Tumekubaliana? Number 3, nimeambiwa police ni squatters kwa somewhere hapo. Yeah? Na kuna jengo yao hapa nyuma. Yeah? Mache it's about 5 million. Ndio hiyo imalizwe. Sasa tumekubaliana na leaders wa hapa, vile MCA amesema, MP ako hapa, governor ako hapa, nani. From Monday nitatuma contractor amalize hiyo structure. Na nimeambiwa itachukua 2, 3 weeks. So by the 1st of June, police officers warudi kwao, wawache nafasi huko, wananchi waende wafanye kazi yao kwa upande ule, watumike kwa upande huu. Unaota ama unaota? Ako kile kosome every location, every ward koek division. Yeah? Sikoek Metkei division, koek Kapyemi division, koek Chepkorio division, koek Soy North division, koek Soy South division. Makomwa, ko makaketar. So tarehe 1 Julai tutafanya tuhakikishe kwamba hiyo yote imekuwa implemented, isonge mbele pamoja. Kwa hivyo barabara zenu tutafanya, rais atafanya hivyo. Tirwani hiyo yenye mmesema, tutahakikisha kwamba phase 1 imalizwe na phase 2 ifanywe. Rais hawezi kuja mahali alafu ilete aibu. Yeah? Kazi yangu ni kufuatilia ile projects yenye rais amesema na kuhakikisha kwamba imesukumwa mpaka imeisha. That one, take it from me, within this next financial year tutahakikisha hiyo Tirwane imefanywa phase 1 na phase 2 isonge mbele iishe. Mambo mengine yenye mmeomba, so kole sokerwok lagok kidogo chobo walimu ne ne ne, so makakekono. Aku chikiche kiyoe aku itu koroni anan mait? Acha ngomwa lembech. Kiit anan mait? Ako chikiche nini, chikiyoku chief moja moja location mait. Ala, ngala Bible ngamamwa kongoi en kidogo chekakiibi. Era komonda kabisa chikiit koroni. So, kibendi kunoto. Angen okwek ale in my practice, a senator nebo koroni, kitoune biik chetinye shida, makitounegei che wadosi. Kimoche chito ne orphan, mwenye amekaa sana, netinye shida zaidi, ketoret choto. So wakati tutaangalia hiyo analysis, tutaendelea na hiyo analysis ya kuhakikisha kwamba hiyo process inafanywa, tusaidie watu wetu. Mamache amwa zaidi, lakini tutafanya vile tumekuwa tukifanya ili tuhakikishe watu wetu wamesaidiwa. Nimeambiwa mambo ya stima hapa iko chini, ni kweli. Rais alikuwa anapanga panga pesa ya electrification. In this new financial year tutaona how much itakuja Elgeyo Marakwet County ndio ieneze level ya electrification kwa hii county yetu. Pia mmesema mambo ya TTC, health center, hiyo yote tutashirikiana na county government tuone where tunaweza saidiana pamoja. Mambo ya, nilituma MCAs wa hii area kuleta mtoto moja moja mwenye anataka kusaidiwa, tupatie 10,000 bursary, na nyinyi mkafaidika, mlikuwa na MCAs watatu, wawili na speaker, mkapata watoto 30. So we will see again in the next year, tuone vile tutasaidiana pamoja. Tulikuwa juzi na Education Day kwa Iten, na tuliongea mambo ya masomo. Amache okas biikab Keiyo South. Kitinye shida neo en Keiyo South en ng'alekab somanet. Ile kubwa sana. Mumerudi nyuma. Mumerudi nyuma. Ako this Keiyo South ko constituency nekatakitiegei. Lakini saa hii you are the worst en ng'alekab E's. No, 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 mamache keng'alale chi, keng'alale the problem kwanza. Yeah? Amache amwoiwok alechok, ak amwoiwok iman, en analysis nekitinye saa hii, kotinye Keiyo South 177 E's.
Eng mtihani chekikiyoe. Yaani lagok chekikilipan school fees kenyisiek 4 kobwonchigei gaa kabisa, kergei ak chi nemawo sukul. In fact, nginyoru E sai, akot inye mama, akot ndemewe sukul aiwe class kityo ak airegistan ak isir kaineng'ung ak inuch akoi ketar mtihani, kekonin E, kergei ak chito nin kakikochi E. E's chemi Keiyo South ko 177. Eng St. Thomas Kapchorwa kitinye 3 E's. Eng Tugumoi Mixed Day kona yun kitinye 12 E's. Eng Kombatich school nekikitiegei eng yu kotinye Kombatich 12 E's. E. That is why kiakur that meeting nebo education. Na tukakubaliana number 1, sikomi ng'weny somanet eng Elgeyo Marakwet County ak Keiyo South, wazazi chemi yu, amufuatilii watoto wenu. Wazazi okasa, okwek amwendi hata mkutano, amwendi hata mkutano ya wazazi kwa shule. Wewe nyamaza hapo nyuma. Amwendi hata mikutano ya wazazi. Wewe unachukua mtoto yako ile kale free day school, on the day school. Hujafuatilia marks yake ni ngapi? Mengen ng'ete form 1 akoi form 4 oe ne. After 4 years konyo ak E. Na umekuja hapa center umeng'ang'ana kama mama umeuza ng'ombe. Rule number 1 tulikubaliana kwa Iten, parents lazima waende washughulikie na wajue watoto yao wanaendelea namna gani. Hata kama we mzazi hujaenda shule, hujasoma, we enda ukae na mwalimu muulize, "Mwalimu, huyu mtoto ako mbele ama anarudi nyuma?" Number 2, tulikubaliana ya kwamba na chiefs wenye wako hapa lazima mfuatilie hiyo maneno. All the schools lazima muhakikishe Parents Day mnaenda shule. Tulikubaliana pia kwamba walimu wote lazima wawajibike kwa kazi yenye wanafanya katika mashule yetu. Alafu sisi sasa wa serikali, CDF, nini, tujenge infrastructure. We want an operation Maliza E. Ndio uliona wale vijana wa kutoka university wako pale. I told Meshack in my office to work with them. We must make sure that we support these young people to go back and inspire. Mnaona hawa? Mko wangapi hapo? There are two of them here na kulikuwa wengine. Na nilimwambia huyu Meshack mwenye ako ofisi yangu. They must follow up all the schools. Tunataka watoto wetu wenye wako university wakuje wamentor wale wenye wako area hiyo. Tumesema pia professionals, kila mtu ajitolee kusimamia shule yenye iko kwao. Huwezi kuja hapa useme nimesoma, mimi ni daktari, professor, na primary school yako ama secondary school yako iko mbaya, na watoto wa secondary school karibu na kwenu wako na 12 E's. Na wewe unajiita doctor. Doctor ya wapi? So tumesema professionals, usikuja hapa sema tu sisi ni professionals. Enda kwa shule yako hapo nyumbani, uende uonyeshe professionalism yako. Ndio hii county yetu isonge mbele. So I have a program ya championing for education in this county. We must work together to make sure that we protect these areas, tusonge mbele. Kwa hivyo tuko na mambo mengi, mnajua, tunataka bado nitaenda Chepkorio huko. Nimesikia hii yote yenye mmeniambia, nimeandika. I want us to work together to make sure that we empower our people. The last thing, nyomache amwae kutit. Mi alak chekerkei ak wazazi choto mabendi school. Komi alak chemi yu, kikosir chito 18 years amatinye kipande. Chi kityo, yani zungukani town, wapi, nini. Akolen, oh, moe SHA. Oe SHA tom iregistan, amu metinye akot kipande ya kuregister SHA. Haya, nyone Sanda, ngoit Sanda, inendet tos kong'alal zaidi. Kole, oh, kami ano ra Arap Ruto? Kole kiture achek Gachagua kabisa, kiture kabisa. Kiture ne na wewe unamanga manga hapa metinye anything? Kokas ng'alek chekakimwa? Mtu akishafika 18 years, you have a right to kuwe na ID yako. Ako hii, saa hii, kipande kikoito buch, bure. Kikilipani 300 shillings. Last year, ane nekiagazeten, kikoito kipande bure. Mtu mwenye anaenda kuapply mara ya kwanza, mwenye alikuwa analipa 300 bure. Alafu sasa, komi anyun biik chekikobet kibandokwak. Iman anan maiman? Mite we chekiba kwa busaa. Kolechi Mama Bima. Kele ukure Karo Mama Bima, nda ukure Susana. Kolechi sasa Susana, Nam kibandini, konon ane chepkawa agenge. So, saibun siling mutai. Haya, koit kotab Susana, komata kolipan, kwo kot nin ak kwo kot nin ak kikwek mwanadeni ak pombe. Amache akonin habari njema. Saa hii, kikoito replacement nebo ID bure. Makilipani anything. Mete mama Susana kwame huko na pesa yake anyo akonin kipande mpya. Sawa sawa? Mi biik akot chekiib sipitali, chekele kikare deni, kikare sijui cha kukure Shylock. Wacha huyo mtu ya Shylock apotee na hiyo, kuja akonin another one. Sikuwa hasara. Sawa sawa? Ata biik chematinye kipande en koroni? Angen ale iywei because ole kamwaita, ko iywei koib eunek. Saa hii kotom imande en gate yun, enda pale ak ibesir kipande yako. Aki siku 3 utakuwa umerudishiwa kipande yako, tutaleta hapa. Sawa sawa? Usitoke hapa. Namba 2. Ngitinye kipande, ametinye kura, kotom imande en gate yun, ibun yun, register, siwendi. Tumeelewana? Kitinye biik 70,000 chemi Elgeyo Marakwet County chetinye kibandok lakini matinye kura. Me siku hizi yo kikoito tomatet inyone ak kipande yako ak kura. Sikekere, mache sikewas, sikekere gadget. Kero kele bas. Sikeba line, wapi register. Mache amwachi aspirants mi yu, tembea na register. Otherwise utalisha watu bure tu, cheng'ololi mambo mingi. Amami kiy netinye. Amache asomok, ngeregistan ndio tuweze siketoretkei. Lakini buch, we are good. Ngot keregistan chitugul, ule mtu ana, tumeelewana? Bure tu tutakwama hapa. Tebi namna hii. Ara komwa ne? Mi kiy nekautie? Kautie ne? Kele ne? Kele ne? Allah. Yaani, waziri wa usalama mekonde biik line? Acha kabara ale iye kabisa. Singobirkei biik akende habari, ingen bichu bo habari eng yu? Kotou kole bas, logoiwek chebunu Keiyo South. Yeah. Kele kakibir chepyosok somok en Kamwosor eng tuyet nekimi waziri nebo amani. Kabirchinkei biik bitet. Kele kabirchinkei bitet, ne, ne, ne. Yeah. So, ara koyan ele ai something. Mtakuwa sawa sawa? Orderly, orderly namna hii. Anabwati ile siling ata somwoiwok. Lakini kabla sijaenda hapo, ningependa kuwaomba sana. Msimu huu, kama vile tumetangaza kama wizara, kuna mvua nyingi sana inakuja kwa sehemu nyingi, ikiwa pamoja na hii Kerio Valley Escarpment. Na kuna hatari kwamba sehemu za Kerio Valley huku unaweza kukatika. Na sehemu zingine mmeona kama huko Turkana, Coast, wapi kuna floods. Tunataka kuomba Wakenya wote wajitahadhari na wakuwe waangalifu wanaposafiri, na wale ambao wanaishi sehemu ambayo inaonekana kama kuna mudslides ama landslide, tunataka wao washirikiane na county commissioner na our chiefs kuhakikisha ya kwamba mkiambiwa msonge, tusonge, ndio tuhakikishe kwamba tusipoteze maisha kwa sababu ya mambo ya landslide. I want to say that as a ministry, tumetoa early warning kwa kila mmoja, lakini watu wengi sana wanapuuza mambo ya warning na wanakaa tu wakingojea, wanasema itapita, itanyesha, itakuwa na floods. Kama umeambiwa ya kwamba lazima usonge kwa sehemu fulani, ama kwa mambo ya usafiri imekuwa giza na unaona kuna maji, wewe sio lazima ufike huko siku hiyo. Ni bora kuchelewa na ufike salama. Ninawaomba Wakenya wote wazingatie ilani hizo ambazo tumetoa ili kuhakikisha tuna protect lives. I want to request the people of Kenya to make sure that we, all of us, observe the instructions we've given and the warning that we've given in various parts of the country on matters of rain, and we follow this procedure so that we can protect lives. As a ministry, we have given the necessary warning, and working together with the special programs, we will also give support To those who have been affected to make sure that they are safe. Kwa hivyo, ara, so, kokale ra, kwa sababu bitet nebo nini? Nebo waziri ko makargei is ak nebo Chebole, anan ne? Kinyile oeng anan ne? Lazima komi barak kidogo. Haya, so huyu anatetea tu barabara yake ya Setano. Ya Ketikoi iende Setano huko. Tulikuwa tumekubaliana na yeye. Nimeongea na waziri, nitaongea na Waziri Davis, tutafute pesa kidogo, maybe 10 million ya kukarabati for the time being, wakati watu watavuka katika hizo barabara. So mjipange vizuri, mauna hata? Mtakaa mzuri? Mzuri, mzuri, mzuri namna hiyo? Mtapangana namna hiyo? Alafu kuna watu nilipromise. Kwanza, nimeleta salamu ya Mheshimiwa Gideon Kimaiyo. Amenituma kwa sababu ameenda kazi ya committee huko Mombasa. Ameniambia nisalimie watu wa Keiyo South kabisa kabisa, na ataungana na sisi huko, tutaenda Chepkoria, hataweza kuwa, lakini next week tutakuwa na yeye kwa hizi programs. Mnajua kwamba mimi ni waziri ambaye nina support hawa viongozi wote, na mimi napata support pia kutoka Mheshimiwa Gideon Kimaiyo nikiwa waziri, and he's giving me full support and I support him 100%. Kama vile nina support Mheshimiwa Ng'elechei, nina support governor yetu, na support senator yetu. Mheshimiwa angekuwa hapa lakini mtamsamea kwa sababu hakuweza kuja, lakini mimi naonanga yeye kwa mtandao ako na baraza na nyinyi all the time. Ya pili, mnajua kwamba alifanya tournament ya mpira, na wakati alitangaza hiyo tournament ya mpira, mimi nilisema nitaongezea kitu kwa ile teams ambayo walikuwa pamoja. So tuko na 138 teams kwa county mzima, lakini kwa constituency mzima, kwa kila ward, wale wa hii ward watapata ile pesa yao nilipromise 20,000 per team leo. Hawa hii ward ya Chepkorio watapata, nikikuja the other wards watapata wote, na tutakuwa na mheshimiwa next time tukipeana hizo contributions pamoja. Kwa hivyo I really wanted you to know that sio ati mheshimiwa angetaka kuwa hapa ama aliogopa kuja hapa, ni kwa sababu yeye alienda kikazi huko Mombasa, ndiye amenituma nikuje na salamu zake. Kwa hata salamu za mheshimiwa? Bas, namna hiyo, that is how I want us to work together. Ya mwisho, kabla sijaketi, mnajua tuko na gavana yetu hapa. Yeah, Gavana Wesley ako hapa, na mnajua tuko na women rep. Pigieni makofi women rep. Mmependa hii program tumefanya na women rep? Mnataka watu wafanye kazi pamoja? Pigieni makofi Ng'elechei. Pia kuna salamu ya Senator Kisang, pigia yeye makofi. Alikuwa also program ingine na alinituma na salamu zake, akasema hangeweza kuja hapa, lakini kwa ile program yake ya senator.